Sasa habari ya asubuhi.
Poa. Mzuri kabisa.
Huyu ni Gloria.
Yap.
Nasikia pia Toto hapo pia analalamika jamani. Toto anaitwa nani?
Naitwa Victor.
Victor, miaka mingapi?
3.
Miaka 3 eh? Na leo amerauka asubuhi asubuhi.
Mhm.
Sasa nauliza aje? Uko upande gani Mwende?
Chuka.
Habari ya Chuka Mwende.
Poa.
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu kutoka Radio 47 HapaNdipo.
Yes.
Naona umetutumia SMS yako ya Penzi Mita mam,
Nimewatumia.
na sisi bila kupoteza wakati tutakuwa tunakushughulikia ndo Glory ajue kama anapendwa ama anachukiwa.
Mhm. Mm.
Umesema Penzi Mita haki msinipite leo.
Mm.
Glory Mwende
Kutoka Chuka.
kutoka Chuka, nina mpenzi wangu anaitwa Rogers kutoka Malindi na tumekaa na yeye kwa muda mrefu,
Mhm. Mm.
ameniahidi kunioa,
But siku hizi nikawa amechange.
lakini but now ameanza kuchange. Nataka kujua kama ananipenda ama ananichukia.
Ama ananicheza.
Asante sana. Ili penzi lilianzia Malindi ama lilianzia Chuka?
Ilianzia Kilifi.
Ilianzia Kilifi
Kilifi.
But nikakuja nyumbani naye akaenda kwa Malindi.
Ehe.
Sasa nilipokuja tu tulikuwa tunakaa vizuri, then sasa ndio ameanza kuchange.
Wewe unatupeleka mbio sana hii mapenzi yenu ilianzia Kilifi mwaka gani?
Tuko na 6 months.
Haya mapenzi ni ya 6 months.
6 months.
So mulikutana Kilifi Januari mwaka huu. Alafu mulikutana Kilifi wapi? Mnarani pale ama maeneo gani pale?
ama Kibaoni kwa Choromae?
Tulikutana tu town.
So mulikutana Kilifi Town.
Mm.
Ulikuwa unafanya nini Kilifi Town?
Kazi.
Kazi gani?
Nilikuwa kazi house girl.
House girl. Na huyu Rogers alikuwa anafanya nini Kilifi Town?
Kazi ya pikipiki tu.
Alikuwa ni mtu wa bodaboda.
Au anapeleka.
Alafu
Sasa tulipokutana tukajadiliana tukaongea, so ikafika mahali akaahidi kunioa.
Yani hebu ngoja, ulimuona kwa bodaboda yake pale Kilifi, si ndio town?
Tu alikuwa anaongojea customer,
Aha.
akaniona nikaa customer, akaniambia naenda wapi tu, na akamwambia naenda kununua vitu za kupika, mimi ni mkaaji wa hapo. Then tukaongea,
Aha.
akanipea namba ya simu.
Aha.
Then nilipofika nyumbani nikampigia,
Okay.
tukaongea tukasikilizana,
Aha.
then tu tukaendelea kutoka hapo mpaka nikaenda nyumbani.
So mkawa mnaongea tu kwa simu.
Tumekuwa tu tunaongea kwa simu.
So hamkuwahi kukutana tena mpaka ukaenda nyumbani?
Mpaka nikaenda nyumbani.
Hamkuwahi kuonana tena? Alafu
Then mpaka sasa tu akaniahidi tu ako ready kunioa.
aha.
Na pia mimi nikamwambia niko ready anioe.
Aha.
Then tukaendelea hivyo, but kuendelea tu kufika katikati nikaona tu ni kama ameanza kuchange.
Nikuulize, hadi leo hii tukiwa tunaongea na wewe katika Penzi Mita, mushawahi kukutana tena na Rogers?
Hapana,
Hawajai kwa simu peke yake.
Bado.
bado, but huwa ananipigia tunaongea, then tu ananiambia ako ready, nimeongea hata na sister yake.
Muna
Sister yake pia ananiambia wako ready, ananiambia saa hii anataka niongee na mama na dad.
Aha.
Nikamwambia tu ni sawa, hakuna shida.
Okay.
Then ananiambia ati anataka atafute pesa anitumie fare niende huko.
Uende huko. Nauliza aje? Rogers ni Mijikenda.
Mgiriama.
Rogers ni Mgiriama wa Malindi.
Wa Kilifi, eh.
Kilifi ndo kukutana kwao ni Malindi, si ndio?
Kwao ni Malindi.
Kwao ni Malindi.
Okay.
Yeye maybe katika ile hali ya mazungumzo yuko na familia ama hana familia?
Aliniambia alikuwa na bibi. Then si ati walikaa 6 months. Then huyo bibi akaenda kwao. Akajifungua tu mtoto kijana. Then sijui kaa aliolewa akaachia nyanyake huyo mtoto wake.
Okay. Kwa hivyo huyo miezi 6 ikaisha, wewe miezi 6 tangu mkutane.
Wakaachana.
Sijui kama unaona nuru hapo, lakini hakuna shida.
Kuna nuru fulani, sijui kama umeiona wewe Joy.
fulani hapo unaiona? But anyway.
Haya, wewe sema tu. Sawa, wacha tumtafute huyu Mgiriama wa Malindi eh? Ndugu yetu huyu anaitwa Rogers eh? Shikilia line yako hapo hapo usikate eh?
Sawa.
Utajua mbivu na mbichi sasa hivi eh?
Sasa hivi hata. Mara boda boda. Siku ya ku appreciate boda boda na mafuta special ya breki za boda boda.
Kabisa.
Ama ya engine ya boda boda. Mzee Rogers mwenyewe.
Full. Hello Rogers.
Eh?
Vipi my brother?
Nzuri.
Habari za Kilifi kakangu?
Nzuri tena.
Hunda shoma hebu hunda kala DJ.
Ni ani yun?
Mwakideu hapa, naitwa Alex Mwakideu. Niko na Captain Emmanuel Mwashumbe. Leo tunapitia pitia tu tukisalimia watu wetu wa bodaboda. Tulikuwa tunasalimia watu wa bodaboda kutoka Western. Tukavuruga maeneo ya Ukambani. Sasa tumeingia maeneo ya Pwani. Na kuna mtu ametutumia SMS akatuambia msalimieni sana Rogers.
Client wake.
Anasema Rogers anafanya kazi Kilifi pale bodaboda. Ni ukweli? Nafurahi kusikia hivyo ndugu yangu. Habari za Kilifi kaka?
Nzuri tena.
Kazi inakupelekaje huko ya bodaboda kaka?
Yanipeleka vibaya.
Kwa nini ndugu yangu bwana?
Hakuna kazi.
Hamna kazi?
Ndio.
Na nikuulize. Malindi na Kilifi wapi kuna kazi nzuri zaidi ya bodaboda?
Afadhali Kilifi, Malindi ndo hakuna kazi kabisa.
Malindi, unajua Malindi
So Kilifi huwa ni Malindi huwa ni tuktuk eh?
Lakini unajua pia Malindi pia kumekauka utalii nini, wazungu hawako siku hizi pale vile. Kwa hivyo Kilifi, unajua Kilifi kwa sababu ya wanafunzi hapo, kwa sababu ya Pwani Pwani University pale, mara nipeleke Kibaoni kwa Choramai na kadhalika, angalau kuna kazi kazi hapo kidogo Rogers eh? Alafu naulizaje? Kwani Rogers ukisema mambo ni mabaya kwa siku unatengeneza kama pesa ngapi?
Zapata kama 200 boda.
Boda 200?
200, 300.
Na hivyo hiyo ni ya kujilipa, ushamlipa mwenyewe, ushaeka mafuta, ama kwa siku nzima 200, 300?
Hiyo pengine umeweka mafuta tayari ndo umeweka kwa sababu hakuna pesa, alafu umeweka mafuta ndo ufanye kazi upate kama 500 hapo. Si 200, 300 ni ya mafuta. Hii 200 ni ya boda.
Na boda ni yako ama ni ya mwenyewe?
Boda ni yangu.
Ni yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo ukiweka mafuha yako hapo unapiga job wewe mwenyewe unataka.
Na nikuulize ndugu yangu. Full tank mafuta ni pesa ngapi bro?
Kama 1800 ndo full tank.
Ndio full tank. Inakupeleka muda gani 1800 pale Kilifi?
Hiyo mwendo mrefu hiyo.
Mwendo mrefu. Manake tunataka tukupatie zawadi ya full tank mafuta pale eh? Angalau uweke kwenye bodaboda yako, angalau pia wewe ujipatie break kidogo ya kununua mafuta, si ndio? Sasa nikuulize kaka. Hii shilingi 200, shilingi 300 kwa siku. Unaweza kweli kulisha familia?
Huwezi lisha.
Wewe mke wako yuko Kilifi ama yuko wapi?
Kwangu yuko Malindi.
Yeye yuko Malindi. So nyumbani kwa siku unatuma kama ngapi hivi?
Kama 100, mara nyingine umtumane 200, 150.
Hiyo ni kila siku. Hiyo ni kila siku. Na una watoto wangapi wewe kwani?
Watoto wawili.
Watoto wawili. Mkubwa ana miaka mingapi?
Uko na kama miaka 4.
Mkubwa ana miaka 4 na mdogo?
Kama miwili.
Miwili. Na sasa vile uko Kilifi, unaona kila wiki ama kwa mwezi?
Weekend.
Kwa hivyo ikifika Friday ushafunga kazi Kilifi? Uingia zako Malindi. Ukifikia Malindi bado pia unapiga piga ama una relax tu mtaani pale kukutana na washikaji?
Na relax.
Upige boda ukifika Malindi. Kwa hivyo Friday unaketi na familia, mke wako na watoto wako.
Saturday unaketi na familia. Sunday warejea Kilifi.
Okay, kwa hivyo Kilifi pia umekodisha nyumba yako pale. Sawa bwana, asante sana kwa kuongea na sisi bwana Rogers. Lazima tukuweke mafuta katika hii namba yako ya simu. Tuweke hapa hapa kwa hii namba 011. Sawa kakangu, all the best katika kazi yako leo hii eh?
Sawa.
Na msalimie mama. Mama yaitwa nani?
Weta Karembo.
Karembo. Msalimie sana my brother.
Sawa.
All the best my brother. Karembo wa Malindi.
Twa Karembo. Joy.
Yes.
Wewe ni mrembo?
Kabisa.
Si umesikia kuna mwenzako anaitwa Karembo?
Eh.
Sasa kwa sababu wewe ni mrembo na najua hapo Chuka kuna pia wanaume ambao ni watanashati. Yaani handsome boys.
Eh.
Tafuta mmoja hapo Chuka, achana kusumbua Rogers eh? Yuko na mke wake 4 years. 4 years.
Wachana na hii 6 months yako.
Achana na 6 months yako.
Na ni baba ya watoto wawili.
Sawa.
Sawa.
Mwache ang'ang'ane na maisha yake, aendelee kutuma shilingi 100, 150 nyumbani eh?
Wewe unajua.
Sawa.
Nzuri. Mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Anipendi.
La pili,
Anitaki.
Ya tatu,
Ananichukia.
Bas.
Kabisa.
Ndio Penzi Mita.